Rais wa nchini Ukraine Volodymyr ZELENSKY amekutana waziri mkuu mpya wa Uingereza Keir Starmer na wamezungumza maswala kadhaa. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Keir Starmer ameshare video ambayo inamuonesha akiwa anasalimiana na kuzungumza na ZELENSKY na kuandika, "We will always stand side by side to put an end Russia's illegal invasion," akimaanisha kwamba watasimama siku zote na Ukraine kuhakikisha wanamaliza uvamizi usio halali wa URUSI katika nchi hiyo. Lakini kwa upande wake ZELENSKY pia ameweka video na kuandika, "Nilifanya mkutano wangu wa kwanza na waziri mkuu mpya wa Uingereza Keir Starmer. Nilimshukuru waziri mkuu Starmer kwa msaada wote wa kijeshi na kifedha ambao Uingereza imeutoa kwa nchi yetu. Asubuhi ya leo nilijifunza kuhusu ruhusa ya kutumia makombora ya Storm Shadow dhidi ya shabaha za kijeshi katika ardhi ya URUSI. Leo tulipata fursa ya kujadili utekelezaji wa vitendo wa uamuzi huu. Nashukuru Uingereza kwa msaada wake usioyumba kwa Ukraine na watu wetu." Jumatano hii walikutana na kuzungumza na akawa amemwambia sasa kwa mara ya kwanza kuhusiana na yani face to face kwamba ruhusa kutumia makombora ya Storm Shadow ambayo amepewa na Uingereza. Na tulikuwekea story hapa kwamba hivi karibuni wanajeshi wa URUSI walishika kombora moja la Storm Shadow na walifanyia uchunguzi kuangalia masuala kadhaa. Pengine wanaweza wakafanya namna kuweza kutengeneza pia makombora ya kwao kwa teknolojia hiyo ya Storm Shadow, na wamekuwa wakifanya hivi hata kwa makombora ya ATACMS ambayo pia wanafanyia uchunguzi zaidi.
I see you. How are you?
Very, very, very good. Very glad to be meeting you It's very good to see you in person as Prime Minister.
Glad to meet you too.
I've seen you as Leader of the Opposition, spoken as Leader of the Opposition, but to come as Prime Minister is really important to me, and to be able to have this early opportunity to say again that, as you know from the get-go, there is no reduction in our support for Ukraine.
I heard and so all the messages from your government and team and from people in United Kingdom. We are very thankful for your words and steps, which were important. Thank you that you are with us from the very beginning of the war.
Get in the know, come on and get